Haji Manara ameendelea kutujuza kwamba Rushaynah alimroga, jambo ambalo watu wengi wamebaki wanajiuliza kwamba kwa nini Haji hataki kumove on. Kutokana na caption ambayo ameiandika, anadai kwamba jinsi ambavyo alirogwa, ule uchawi uliingia kwa kasi sana mpaka kupelekea kuweza kumwolea mke wake mke wa pili. Nilikujuza katika story iliyopita, mke wa Haji Manara Ruby amejifungua mtoto wa kiume. Sasa Haji alikuja kutujuza jina la mtoto na amempa jina la Ghalib, jina ambalo linafanana na mkurugenzi wa GSM. Kwa hiyo akasema kwamba anampongeza mke wake kwa kumletea mtoto wa kiume, mke wake ni mwanamke mzuri, lakini anajiuliza kwa nini alimwolea mke wa pili, alirogwa. Na tunafahamu ambaye alikuwa mke wake wa pili ni nani? Ni Rushaynah, ambaye amekuwa akiendelea kurushiana madongo kwenye mitandao. Sasa kupitia Instagram page yake aliposti kwa mara nyingine tena picha ya mke wake ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa mjamzito na kusema kwamba tumekubaliana kama tulivyopanga awali, tukijaliwa kupata mtoto wa kiume tumpe jina la Ghalib, aitwe Ghalib Haji Manara Bugatti Junior. Wakati kiongozi wangu anajulikana kama GSM, mwanangu atajulikana kama GHM. Asante, asante, asante tena Ruby wangu, wewe ni mwanamke bora katika wanawake bora niliowahi kukutana nao. Ni vile tu mashomvi, uchawi unatupata haraka na tukirogeka tunakuwa kama mazuzu. Umenipa mtoto mzuri wa kiume, nitake nini tena kwako? Yes, ni Ghalib Bugatti. Akawa ameandika pale jina la mtoto wake kwamba anaitwa Ghalib Bugatti. Hapa ndipo ambapo alipoweka ujumbe na watu kusema kwamba ina maana kumbe Rushaynah alikuwa akikuroga. Aliandika kwamba ni vile tu mashomvi, uchawi unatupata haraka sana na tukirogeka tunakuwa kama mazuzu. Sababu toka alipoposti kwamba mke wake amejifungua, akasema anajiuliza ni kwa nini aliweza kumkera kwa kumwongezea mke wa pili, jambo ambalo uchawi, yani yule mtu ambaye alimuoa alimroga. Kwa hiyo Haji amekuwa akidai kwamba Rushaynah alimroga. Pia watu wanasema kwamba pale ambapo mnaamua kuachana, wanasema inabidi mfunike kombe mwanaharamu apite. Sema siku hizi mwanaharamu mwenyewe akija kombe analifunua. Kwa hiyo mambo ndo yanakuwa kama haya. Lakini ifike point basi kama ni Haji aachane na huyu binti aendelee na maisha yake. Zile posti sijui nini au ajui kupika ajui nini, inabidi aziache. Kwa mujibu wa comment ambavyo nilitazama pale katika posti yake, watu walikuwa wakimwambia. Comment yako ni ipi katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.